Huduma za kifedha ni sehemu muhimu kwa mwananchi kujikimu na kujiendeleza kiuchumi. Moja kati ya huduma ambayo imekuwa na mchango mkubwa katika kuwafikia wananchi wengi na kuwapa huduma za kifedha ni vikundi vya kiuchumi vya kuweka na kukopa.
Vikundi vya kifedha vya kijamii ni taasisi muhimu sana katika huduma za kifedha Tanzania. Kwa mfano kama vikoba. Hivi vikundi ni muhimu kwa vile ndio vimekuwa vinawafikia wananchi walio wengi, wananchi wenye uwezo mbalimbali. Kwa hiyo vikundi hivi vina tija vya kujenga uwezo wa kifedha kwa wananchi.
Kwa sababu ni eneo ambalo limekuja kwa mara ya kwanza kumwonyesha Mtanzania kwamba anaweza akaweka akiba, na katika umoja wenu wa kuweka akiba zile watu wameweza kufanya mambo makubwa sana.
Kwa kweli nimeona umuhimu pia na faida ya kikoba. Nilipata mkopo. Katika mikopo hiyo niliweza nikashirikiana na mwenzangu, nikatafuta mashamba, watoto wameenda shule na vitu vingine vingi ambavyo tumefanya kutokana na mikopo niliyokuwa nakopa mimi na kurejesha kwa uaminifu.
Pamoja na mchango mkubwa ambao vikundi vya kiuchumi vimeutoa, bado huduma hizi zimekuwa zikikumbwa na changamoto nyingi.
Changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza kwenye vikundi hivi vya vikoba. Changamoto ya kwanza huwa tunaipata kutokana labda na ushirikiano hafifu tunaopata kutoka kwenye mamlaka zinazohusika pale ambapo tupo, kwa kuwa hivi vikundi huwa vinakosa urasmi kutokana na kwamba vinakuwa havijasajiliwa. Mnaweza mkaenda kule wakasema sisi hatushughuliki na vikundi ambavyo havijasajiliwa, na ukiangalia zile taratibu za kusajiliwa zilikuwa hazijaeleweka, mnaanzia wapi, mnaenda kutokea wapi.
Kwa kutambua changamoto hizi, serikali kwa kushirikiana na wadau wa huduma za kifedha walichukua hatua ili kuimarisha huduma na taratibu za taasisi hizi na kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma hizi na kuweka utaratibu kupitia mapitio na utungaji wa sera, kanuni na sheria zitakazosaidia kuboresha huduma na kutatua changamoto zilizokuwepo.
Sheria hii sasa itatumika katika masuala yote yanayohusu biashara huduma ndogo za fedha nchini. Kwa hiyo ile changamoto ya kutokuwa na sheria mahususi ya biashara huduma ndogo za fedha kimsingi imetatuliwa. Lakini pia sheria imetoa mamlaka kwa Benki Kuu kukasimisha mamlaka yake katika kusimamia biashara huduma ndogo za fedha, na vikundi vya kifedha vya kijamii vitasimamiwa kupitia mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo sasa ule usimamizi utakuwepo.
Mamlaka za serikali za mitaa zitakuwa na taratibu za kufanya ufuatiliaji ili kuona hivyo vikundi vinafanya shughuli gani. Vikundi vyote vitasajiliwa katika mamlaka za serikali za mitaa, vitakuwa vinafuatiliwa shughuli zinazofanyika katika hivyo vikundi. Kwa ufuatiliaji huo, kitu ambacho kikubwa sisi tutakipata, tutakuwa na takwimu sahihi za vikundi, kufahamu wako wapi, wanafanya shughuli gani, lakini pia baadaye itatuwezesha sisi kama serikali kuweza kuviunganisha vikundi hivi na fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali au na wadau wengine.
Lakini vile vile wale wanaopenda kutoa huduma kwa vikundi sasa na wenyewe watafanya hivyo kwa mujibu wa sheria na kanuni, ili kama kutakuwa kuna msuguano wote au kunakuwa vitu havijaenda sawa, hiyo itaweza kutatuliwa kwa mujibu wa taratibu zilizopo za kisheria.
Ujio wa sheria na kanuni kwetu sisi itatufanya tuwe rasmi, itatufanya tuwe tunafanya vitu kwa uhakika, kwa sababu tayari serikali itakuwa imetutambua kitu ambacho tulikuwa huko nyuma tulikuwa hatutambuliki. Unaweza kule usipate msaada ule ambao unatakiwa.
Kwa kweli tunashukuru kwa kuwa sasa hivi tunaletewa sheria mpya ya kuweza kutulinda sisi kama walaji au wakopaji katika taasisi mbalimbali za pesa. Itakuwa inatusaidia kutusimamia katika vifungu mbalimbali.
Ujio wa sheria hii ya huduma ndogo za fedha ni fursa nzuri na fursa adhimu kabisa kwa ajili ya maendeleo ya huduma ndogo za fedha hapa nchini. Kwa hivyo tuichukulie sheria kama ni mkombozi kwa kweli wa sisi ambao tunafanya shughuli za vikoba hapa nchini.